Ibn Mas'ud anasema kwa umuhimu wa elimu, umuhimu wa elimu ya kisheria, anasema lau ningemjua yoyote anayejua kitabu cha Allah kulikoni mimi, ningelimfungia safari aende akakae chini akasome kitabu cha Allah akapate elimu ya kisheria. Hivyo hivyo umma wa Kiislamu ndivyo inavyotakikana kuwa na umuhimu uliokuwa mkubwa katika kuitafuta elimu ya kisheria. Umar ibn al-Khattab, tukirudi kwa sahaba Umar ibn al-Khattab pamoja na ndugu yake wa Kiansar, walikuwa wakifanyaje katika masala ya elimu, masala ya kutafuta elimu walikuwa wakifanyaje? Umar ibn al-Khattab ma akhihi al-Ansari yatanawabani an-nuzula ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Umar na mwenzake Ansari walikuwa enzi zao wao kazi yao ilikuwa yatanawabani. Kaifa yatanawaban? Walikuwa wakipeana zamu kwenda kusoma kwa masahaba, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo hivyo umma wa Kiislamu, ikibidi una kazi fulani zinakuhusu za kidunia, basi fanya kupeana nafasi zamu na mwenzako, hususan alilmu shari'iyya, kwa kufuata elimu ya kisheria. Hivyo hivyo Imam Shafi kadhalik, kuna watu wasema kwamba yule ambaye kwamba hakusoma na huyo aliyosoma sawa sawa, la yastawiyani mathala, hawatolingana kamwe, aliyosoma na ambaye hajasoma, la yastawiyani mathala. Iweje mlingane mtu aliyosoma dini, elimu ya kisheria, mkalingana na jahil? Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i katika maneno yake marefu akisema kwamba, na hii ni maana ya kujulisha kwamba mtu yule mwenye elimu hata kama ni mdogo kiumri, kicheo, kimali, kama ana elimu anaonekana kwa umma wa Kiislamu kisawasawa. Yeye kwa kuwa ana elimu anaonekana ni mkubwa. Maneno ya Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i anasema, wa inna saghira al-kawn in kana aliman kabir, hakika yule mdogo wa watu anayeonekana ni mdogo sana, aidhan kiumri ama kicheo, kimali ni mdogo. In kana aliman kabir, kama ana elimu inaonekana yeye ni mkubwa, huyo ndo mkubwa. Leo jahil kwa kuwa na mali anaonekana ni mkubwa kwa jamii ya Kiislamu, na hii haitakikani. Yatakikana aonekana yule mtu mwenye elimu ndio aonekana ni mkubwa, kama ilivyokuja maneno ya Muhammad ibn Idris ash-Shafi. Na hivyo hivyo yatakikana watu wasome elimu ya kisheria, na hivyo hivyo umma wa Kiislamu ndivyo inavyotakikana. Angalia masahaba walikuwa na hirsu kubwa sana katika kutafuta elimu. Hivyo hivyo Waislamu tuwe na hirsu kubwa katika kutafuta elimu. Mwanachuoni mmoja anazungumzia, au mmoja katika wema waliopita, katika mashairi ya wema waliopita, anasema yuaddu rafi'a al-kawn man kana aliman wa in lam yakun fi kaumihi bihasibin, anayeonekana ni mtukufu wa watu ni yule ambaye kuwa atakayekuwa amesoma elimu ya kisheria japo haisabiki kwa watu wake. Hakadha, hivyo ndio inavyotakikana kwa umma wa Kiislamu. Kwa haya machache, kwa muhadhara wetu huu, kwa maneno ambayo tuliyozungumzia katika muhadhara wetu ya leo, na kama alivyosema al-akhi Abu Raslan Najm Eid katika maneno yake, pia yanawafiki maneno ninayozungumzia kwa siku ya leo. Kwa haya maneno biidhnillahi alkarim, Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe salama salmini. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.